Mapenzi mdomo kaa kimya, tena ukome kuongea, macho tazama, afukisha potezea, na siwezi ingilia hayo mambo ya watu. Kijijini niliusiwa, niache mambo ya watu, hapa nimeajiriwa, sifate mambo ya watu.
Nakuja mami. Sawa.
Nini tena huko?
Acha, kuna kitu kidogo tumesahau.
Niagize mimi nikuletee ambacho umesahau.
Usijichoshe. Relax. Acha mimi nichukue nirudi, sawa? Mbona wasiwasi?
Mimi nifanye.
Haya, niache nakuja.
No. Vipi?
Nakuja. Sawa.
Niambie bosi.
Mdogo wangu. Nakuita mdogo wangu kwa sababu wewe ni mdogo kwangu. Haimaanishi mimi na wewe ni damu moja. Bado niko pale pale. Kuna jambo linanichanganya. Nahitaji kujua ukweli. Ni kwa nini au unapata ujasiri gani wa kuendelea kubaki na msimamo wako wa kusema kwamba hujaona chochote, wakati nikikuangalia macho yako unaonyesha kama uliona kitu?
Unajua bosi, kuna kitu kimoja ambacho labda wewe huwezi kukielewa. Yaani mimi nakwambia ukweli, sijaona. Umeona mimi sinaga siri mimi. Kuna vitu vingine unaweza ukakuta unamlazimisha mtu aongee hadi aje kuongea uongo. Mimi siwezi kusema uongo nikufiche nikudanganye nimeona nikwambie sijaona. Mimi ningekuwa nimeona bosi, ningesema nimeona haya. Kwa mfano sasa ndo nimeona, ningekwambiaje bosi wangu? Mimi pale kiukweli niliona, lakini sasa hivi sikuona. Uliwahi mwenyewe na mikono yako ukaniziba hivi, sikuona bosi wangu.
Sio kwamba siamini unayoyasema na kuamini, lakini kuna muda, kuna picha inanijia inaniaminisha tena kwamba uliona utupu wa mke wangu, na ndio maana bado mpaka leo kila nikirudi lazima nikuoji, nikuulize ili uniambie ukweli. Usinifiche, maana wewe tayari umeshakuwa mwana familia. Tatizo lako wewe ndio tatizo langu mimi. Ukiwa na shida ya pesa, hata kama mshahara wako haujafikia, mimi naweza nikakupa wewe, kwa sababu nahitaji kukusaidia na sitaki nikupoteze, kwa sababu unafanya kazi vizuri sana. Nataka uendelee kuwepo hapa. Sijui unanielewa. Niambie ukweli basi. Umeona?
Yaani kiukweli kutoka moyoni, hata kama ingetokea sehemu nakatwa shingo nang'olewa kichwa, mimi sijaona.
Sawa. Kaendelee na shughuli zako.
Vipi mume wangu?
Mke wangu,
Niambie.
unajua hili swala bado linanichanganya.
Swala gani tena?
Huyu kijana wako wa kazi,
Kawaje tena?
unajua natumia akili nyingi sana katika kumhoji kuhusiana na lile swala la siku ya kwanza, lakini anakomaa, yani anasisitiza kwamba hajaona chochote.
Wasiwasi wako tu, atakuwa hajaona.
Sisemi kwamba ameona, lakini natamani kujua ili nijue nifanye maamuzi gani, kwa sababu ninachokifikiria hapa, kama atakuwa amekuona kweli, hawezi kuishi hapa.
Mume wangu, unafikiri vizuri kweli? Hivi tutafukuza wafanyakazi wangapi? Wa kwanza tumefukuza sababu ya umbea. Zaini na huu tena unataka tumfukuze? Amekosea nini? Mbona mimi namuona kama yuko vizuri, kazi anafanya, sio mbishi, ni mfanyakazi kuliko hata wa mwanzo. Sasa inakuwaje tena unasema tumfukuze?
No, mke wangu, sijasema labda ni mvivu wa kazi au afanye kazi zake vizuri kwa ufanisi, lakini kitu kinachoniumiza akili, kama itakuwa ameona utupu wako, huoni kama ni virus? Tunaweza tukaishi na virus ndani ya nyumba.
Sio kweli. Mimi naamini anachokisema anamaanisha hajaona. Na kwa nini akudanganye kwamba kama kaona angekwambia kaona? Hajaona, ndio maana anasema hajaona. Wasiwasi wako tu mume wangu, mimi naona, lakini hajaona chochote.
Umeanza kuamini kwamba hajaona, ni sawa, lakini umesikia, mimi naona kama nisiishie hapa, niendelee kumfuatilia na kumpeleleza mpaka nimjue ukweli. Kama hajaona kweli, hawezi kumaliza wiki na nisijue.
Sawa, endelea kuchunguza.
Siri ya mapenzi siri, oh siri, oh siri, ah siri ya mapenzi mdomo kaa kimya tena ukome
Mpenzi wangu, Sampo ameishia nje, twende ndani.
Hapana, mimi siwezi kuingia ndani.
Baby, leo kama uko sawa kabisa, una nini?
Familia yangu nyumbani imeongezeka, lakini haijaongezeka kwa wema. Kuna kaubaya hapo katikati,
Kwa habari gani tena?
lakini mambo ya nyumbani kwangu hayakuhusu sana, tuachane na si tujadili yangu. Niambie umenitia nini kwanza.
Nakuletea news. Nina shida chungu mzima, nimekuita hivyo lakini hutaki kuingia ndani tu mpenzi wangu. Nabi, mimi nataka uninunulie vitu vya ndani, hamna chakula, hamna gesi imeisha. Hapa nywele zangu kama unavyoona nywele ishapauka hizi tena, nataka kwenda saluni. Sina hata senti 5 ndani. Nasema nikuite mpenzi wangu na umeishia hapa nje, kwa tunaongelea hapa hapa nje. Baby, kweli chiki kweli ni sawa.
Sikiza nikwambie kitu kimoja, sawa? Unajua kadri kila siku zinavyozidi kwenda, mahusiano yetu umekuwa unaongeza gharama gharama, yani kama vile yani kama unaniuzia penzi.
Hamna mpenzi wangu. Sasa mimi nitamwambia nani zaidi yako wewe? Wewe si ndio mpenzi wangu jamani. Lazima nikwambie wewe. Sijui mimi nakupenda sana wewe. Eh?
Hebu niambie gharama ya vitu vyako vyote vilivyopiga imekuwa shilingi ngapi?
Ah, baby, kama 50,000 tu inatosha.
Sasa mimi sina 50,000.
Okay.
Basi naomba nikupe 30,000 alafu nyingine nitakutumia.
Aya, sawa mpenzi wangu.
Sawa.
Ndio nakupenda.
Nakupenda pia.
Yes, thank you baby. Asante.
Bye.
Okay, bye.
watu. Hapa nimeajiriwa, sifate mambo ya watu. Hata nafsi inaniambia nisifate mambo ya watu.
Asikwambie mtu tutu bia tamu. Bia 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 mitungi bia tamu. Ache mimi nilewe mwenzako nshazeka. Hapo sasa.
Kalisti, nimekuleta hapa Lengo langu ni kupongeze, unafanya kazi nzuri sana, na ndio maana nimekununulia nguo mpya ili upendeze. Wewe sasa hivi ni kama mdogo wangu, wewe ni mwanafamilia wangu, sijui unanielewa.
Wewe unaongea na nani?
Mimi naongea na wewe.
Ah, kumbe mimi.
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Umeona hivi vitu? Hii ni pombe. Na siku zote Waswahili wanasema mnywa pombe huwa anasema ukweli. Na ndio maana nikakupa pombe kwa sababu ili unywe ulewe uniambie ukweli. Sasa mimi nataka uniambie ukweli Kalisti. Mimi kama brother yako, umeuona utupu wa mke wangu.
Mke wako? Ah, mke wako gani? Ah! Yaani leo lazima nikwambie ukweli, yaani leo ukweli lazima usemwe. Na nikilewa mimi nakuaga sina siri. Kwa blaza, si unataka ukweli? Oh, usimwache mke wako, anajua kupika yule. Anajua kupika.
Sasa mambo ya kupika na mambo ya kuona utupu yanaingiliana vipi? Kaka, hii ngoma kwangu naona kama imekuwa ngumu. Yaani hapa nishanunua bia zaidi ya 30,000. Amekunywa, amelewa, lakini vitu anavyoviongea yani haviendani kabisa na stori yetu. Ha? Basi kama vipi wewe sogea maeneo haya unipe company. Hapa kwenye hii grocery ambayo napenda sana kutuliaga hapa.
Ah. Umesikia blaza? Mimi ndoto yangu ni kubwa na ndoto kubwa sana. Yaani kama ikitokea ule mshahara wangu nikipokea, nitakachokifanya kitu kikubwa. Wewe wala usinipe hela. Nenda tu pale kwa machinga kaninunulie kale kasimu kale ka kulia. Wabolio, wabolio. Oh. Aya aya. Wakajua kale ninunulie ndo ndoto zangu.
Sikiliza nikwambie. Siku utakayoamua kuniambia ukweli, mimi nakununulia kitu chochote unachokihitaji wewe. Sio simu tu. Ukitaka simu na kitu chochote unachokiona wewe kwako cha maana, mimi nakununulia.
Ah. Wewe nakujua wewe. Hivi nimekuona wapi?
Usije ukarudia vitu kama hivyo, utakuja kunivunja.
Ah, samanini sana, samanini ndugu zangu. Nilikuwa nataka kupiga mbonje hapo kwenye masofa, kumbe mna mambo yenu. Basi baadaye. Ah! Do you remember me?
Samahani,
Do you remember me?
ngoja niongee na simu. Hello.
Do you remember me? Wewe nakujua. Wewe acha unafiki, unafiki nakujua vizuri. Acha kula wake za wenzio. Umesikia? Au nivunje hai, nivunje hai. Unafikiri mimi sikujui? Nakujua vizuri. Unakumbuka siku zile umekuja wewe mwenyewe unajifanya mjuaji, wakati mimi mwenyewe mjuaji zaidi yako.
Wewe ulishawahi kufanyiwa kitu kibaya katika maisha yako wewe?
Vibaya mno.
Sasa wewe hujawahi kukutana na Ting Sing Sagwai Manenga Exaba ama Patizanska ama Kuntezika haya. Oa wewe, mimi si chekeshi mwanangu. Kodake makade kenda kende nyuma kama mbele.
Oe, mikwala yako ya kitoto, nimelewa mwili sio akili, lazima nikutaje.
Siri ya mapenzi siri, oh
Sikiliza nikwambie. Ole wako unyanyue hilo domo lako chafu na kumwambia Kaboma kwamba mimi natembea na mke wake.
Amna sisemi.
Na ukisubutu takata domo lako hilo na kutafuna nyama.
Mama.
siri ya mapenzi siri, oh siri, oh siri, ah siri ya mapenzi. Mdomo kaa kimya, tena ukome kuongea, Macho
Mbona umekuja bila taarifa?
Kwani kuna tatizo mimi kuja bila taarifa?
Sikiliza nikwambie Vai. Mimi ninakwambia hivi kwa sababu nina akili zangu timamu, naelewa ninachokisema. Mimi nimegundua kwamba wewe ni mke wa rafiki yangu.
Unasemaje? Kivipi?
Rafiki yangu alishanipaga taarifa juu ya houseboy wake. Lakini ninachokumbuka, mara ya mwisho natoka kwako yule houseboy nilomuona ndio yule yule ambaye nilokuwa naye kwenye kikao jana. Kwa hiyo hii inaonyesha dhahiri kwamba wewe Kaboma ni mume wako.
Ya, ni kweli ni mume wangu. Kwa unataka kuniambia kwa sababu umegundua ni mume wangu ndio unataka tuachane?
Haina maana kwamba mimi nataka tuachane. Ila kikubwa tunatakiwa tuwe makini na hiki ambacho tunachokifanya. Kwa sababu huyu ni rafiki yangu na huwa anakuja hapa mara kwa mara. Vipi kama akikukuta? Wewe huoni kama itakuwa tatizo kwa upande wangu?
Ya, ni kweli. Tutajitahidi kuwa makini kwa hilo.
siri, asiri ya mapenzi, mdomo kaa kimya, tena ukome kuongea. Macho tazama, afukisha potezea, na siwezi ingilia,